Wa Azam FC, na kikubwa zaidi tunataka kuzungumza naye kuhusiana na timu ya Azam kwa sasa hivi anaionaje yeye kama afisa habari. Mambo vipi?
Salama, kwema. Habari za Zanzibar?
Kwema kabisa. Nzuri kabisa.
Marashi ya Karafuu umetuletea lakini.
Nimealeta. Afisa habari wa Azam FC, unaonaje timu sasa hivi na msimu mmeshacheza mechi kadhaa katika msimu wa 2020 2021?
Ya timu imeimarika kwa kiasi fulani, imeimarika vizuri sana. Unajua msimu uliopita haukuwa mzuri kwetu, hatukucheza vizuri, hatukupata matokeo ambayo tunahitaji. Kwa hiyo tulisema kabisa msimu ujao lazima tuitengeneze timu vizuri, na tukatengeneza kwa kuanza kwa kufanya usajili. Tumesajili wachezaji wazuri sana, wachezaji walikuwa bora hapa Tanzania na hata wale wa kimataifa ambao kwa wanacheza timu za taifa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kazi ikawa kwa mwalimu kutengeneza timu yake, kwa maana kwamba kuiunganisha. Tukaanza kambi tangu tarehe 5 ya mwezi wa 8. Ligi iliisha tarehe 26 ya mwezi wa 7. Utaona kama wiki mbili tu tukaanza kambi, tuko serious. Kwa hiyo tukaingia kambini tangu wakati huo na tumeendelea na kambi mpaka sasa timu iko kambini. Kwa hiyo ligi ilipokuja tukacheza mchezo wa kwanza tukashinda 1-0, hayakuwa matokeo makubwa sana, tungeweza kushinda magoli zaidi ya hayo. Tatizo ni kwamba tulikuwa tunapoteza nafasi nyingi sana. Pia mchezo uliofuata tukacheza na Coastal Union tukashinda 2-0 na yenyewe tukapoteza nafasi nyingi sana. Lakini utaona improvement ni kubwa sana kutoka mechi ya kwanza hadi mechi ya pili, na kabla hapo kuna mechi tatu za kirafiki tulicheza, timu inazidi kukua, inazidi kwenda mbele. Kwa hiyo katika michezo miwili ya kwanza tumeridhika. Kwanza tumeweza bila kuruhusu goli, lakini pia tulitengeneza nafasi nyingi sana ambazo hatukuzitumia. Sasa matumizi ya nafasi huwa ni swala la kidogo kidogo. Timu inazidi kwenda, inazidi kuimarika, na kuna siku atapigwa mtu 7 hapa.
Bwana bwana. Haiwezekani.
Kabisa, kwa sababu nafasi zinatengenezwa sana.
Timu kadhaa wamesajili wachezaji kadhaa kutoka ndani na nje ya nchi, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika, wanasema bwana, kuna wachezaji wengine wanasajiliwa lakini viwango vyao vinakuwa ni chini kabisa, ni bora kabisa labda mngechukua hata wachezaji wa hapa mkawatengeneza wakawa na kiwango kikubwa zaidi ya hawa ambao mmewasajili. Vipi kuhusiana na Azam?
Ya kawaida ya mashabiki wa mpira, unajua katika dunia kuna vitu viwili, kuna mpira na siasa. Hivi ni vitu kila mtu anaona vya kwake, yani hakuna mtu ambaye anasema hiki kina wataalamu tuwaachie. Likija swala la udaktari hapa, kama mtu akienda hospitali, kila mtu atakaa pembeni aache madaktari waongee. Unaona? Na akija mambo mengine yote, gari ikiharibika hapa, watu wataachia mafundi watengeneze. Lakini kwenye mpira kila mtu anataka aseme yeye, kila mtu anajua. Na kwenye siasa pia. Kwa hiyo watu watasema tu kawaida hiyo. Lakini si usajili tunaofanya, kwa mfano tumesajili wachezaji watatu kimataifa. Wote wanacheza timu zote taifa. Ali Niyonzima timu ya taifa ya Rwanda, Akono Akono timu ya taifa ya Cameroon, ile ya Chad, Dube timu ya taifa ya Zimbabwe, mpaka kubwa anacheza. Na amecheza timu za taifa za vijana zote na akiwa captain under 17, under 20, under 23 mpaka timu kubwa sasa hivi yupo. Sasa kama unapata wachezaji ambao wa timu za taifa katika mataifa hayo ambao wanatoka, sio wachezaji wabaya. Kwa hiyo watu watuelewe tu hivyo. Hata wachezaji wetu wa ndani sisi tumekuwa tukigumu wachezaji tukiwa nayo wazuri. Kuna vitu viwili kwenye usajili. Unaweza kumsajili mchezaji mzuri sana asipate mafanikio. Na unaweza kumsajili mchezaji wa kawaida akaenda akapiki. Hiyo inatokea kwenye mpira. Kwa hiyo watu wakiona mchezaji kasajiliwa Azam FC ana kitu ambacho tumekiona. Kama kashindwa kitu kutuonesha hapa ni bahati mbaya tu yeye. Lakini sio sisi tuliomsajili. Tumesajili wachezaji wazuri sana na tumekuwa tukifanya hivyo kila msimu. Kwa hiyo haya mambo mengine yote yanatokea kwa ajili ya hilo. Yanga na Simba hawajazoea kuwa challenged. Yaani wamezoea wao wanakuwa challenge wenyewe kwa wenyewe, wanatiana changamoto wenyewe kwa wenyewe, sio mtu mwingine kutoka nje. Na ukiangalia Azam FC kama miaka 10 iliyopita tangu imepanda daraja imekuwa ikiwakalia kooni mara zote, na ndio maana iko hapo juu kila siku. Leo hii ukimuuliza mtu yeyote kwamba msimu unaanza nani atakuwa bingwa, wataanza na zile timu mbili Yanga na Simba, kwa sababu ndio zipo vichwani mwao kila msimu. Lakini baada ya hapo watakuja kuhitaji Azam FC, lazima, hawezi kuacha hii kutaja. Sasa katika kitu kama hicho wao hakitaki, na ndio maana hizi purukushani zote zinakuja. Lakini nadhani baada ya muda fulani wataelewa, itakuwa tutazoeana kwa hapo juu. Itakuwa kama Azam FC wanasimama na kusema kitu, wataelewa kwamba akasema mkubwa mwenzetu. Kinachopiganiwa sasa hizi ni wao kuelewa kwamba sisi ni wakubwa wenzao. Yaani sio wanataka kutu rate sawa na timu zingine. Sisi sio sawa na timu zingine, sisi sawa na wao. Kwa hiyo hicho kitu bado hawajakubali. Nadhani itafikia wakati watakubali, itakuwa sawa.
Hapo kwenye kuwa
Jambo la kwanza kabisa ambalo tulifanya ni kutengeneza timu, kwa sababu wanaoshinda ubingwa ni wachezaji. Kwa hiyo tukasajili wachezaji wa maana, tukaingia kwenye timu yetu. Jambo la pili ilikuwa kumbakisha kocha wetu, kwa sababu huyu kocha ndo aliyotaka wachezaji ambao tumewasajili, na ndo atachora ramani ya sisi kwenda kwenye ubingwa. Kwa hiyo yeye akabaki, na tukasema kocha, kuna kitu gani unachohitaji? Akatuambia mambo ya kiufundi kwamba siku hizi mpira ni science kubwa sana. Mpira hauishii tu mnafanya mazoezi uwanjani yanaisha, lakini kuna swala la kufuatilia Wachezaji, miili yao na kila kitu. Kuna teknolojia inaitwa GPS. Ni teknolojia fulani ambayo inawekwa kwenye mwili wa mchezaji, inasoma mapigo ya moyo, flow ya damu, namna gani mchezaji anajitunza, vyakula anavyokula, anapumzika kwa kiasi gani, inasoma, inamwambia kocha kwamba mchezaji huyu jana kachelewa kulala, inamwambia mwalimu. Kwa hiyo tumempatia. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tumefanya kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa bora, wanakuwa na consistency ili tushinde ubingwa msimu huu.